Atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu.
Nakushukuru mwenyekiti na mimi kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii ya elimu. Kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja ya wizara hii, ya bajeti ya wizara hii. Kinachonisikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ni bajeti naiona ndogo sana. Bajeti ya trilioni 1.9 katika Wizara ya Elimu, ambako tunasema tunakwenda kufufua elimu ambayo tunaona elimu yetu inakwenda kuwa ya chini, alafu tunaweka kiasi kidogo sana cha bajeti kama hapo. Lakini kuna jambo moja ambalo ni kwamba uwiano unakosekana katika bajeti yetu ya Wizara ya TAMISEMI ambayo ni dude kubwa sana. Kule kuna elimu iko ndani, ukiangalia pesa zinazokwenda kwenye elimu ni kubwa sana, ni nyingi, lakini mwenye wizara yake anapata trilioni 1.9. Hapa mimi mnanipa tabu sana ya kuweza kufikiri. Najiuliza tunakosea wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nampongeza sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na wizara yake nzima kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa sababu maeneo mengi sana katika elimu, ukitaka kufaulu katika elimu lazima uwekeze fedha. Mimi ni mdau wa elimu, ni mdau wa elimu zaidi ya miaka 32 sasa hivi. Ni kwamba nimeanza kuwa na miliki shule ya awali mpaka sasa hivi naelekea kwenda katika kuwa na shule ya advance. Matatizo mengi sana ambayo nimejifunza kwenye elimu, nimekaa nikawa nafikiri kwamba tunakosea wapi na wapi turekebishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba nikiangalia maeneo muhimu yote manane yanamilikiwa na Wizara ya Elimu, lakini huyo huyo Wizara ya Elimu maeneo mengine kaacha yanamilikiwa tena na wizara nyingine. Kwa mfano, Wizara ya Elimu ndio watunga sera, ndio wenye sera. Sera ya elimu ya nchi hii iko chini ya Wizara ya Elimu. Mitaala iko chini ya Wizara ya Elimu. Vyuo vya ualimu viko chini ya Wizara ya Elimu. Walimu wanaandaliwa na Wizara ya Elimu. Baraza la mitihani liko chini ya Wizara ya Elimu. Idara ya ukaguzi iko chini ya Wizara ya Elimu. Msajili wa shule yuko Wizara ya Elimu. Mtungaji wa vitabu, Book Management Unit, wako Wizara ya Elimu. Alafu jukumu la elimu anaachiwa mtu mwingine, utamlaumu nani? Mimi nataka waziri aje hapa, aje atueleze kama kote huku wanamiliki wao. Haya, hii elimu kwa nini umeiachia mtu mwingine? Mimi naangalia TAMISEMI, nimekuja hapa toka naingia kuwa mbunge, hili jambo mimi naliona kabisa, kila nikishauri, na mimi nitaendelea kushauri, baadaye mtaelewa. Wizara ya TAMISEMI ni dude kubwa sana, imebeba mambo mengi sana. Yaani kuiachia elimu ya awali, elimu ya awali TAMISEMI, elimu ya msingi TAMISEMI, O-level TAMISEMI, advance TAMISEMI, alafu hao wanafunzi wa chuo kikuu wakitoka huko hawawezi hata kuongea lugha ya Kiingereza, kuandika barua ya kuomba kazi, alafu mnamlaumu nani? Mtamlaumu nani? Mwaka jana nilizungumza kabisa kwamba O-level na advance lazima Wizara ya Elimu ichukue majukumu yake. Huwezi wewe ukatunga mitihani alafu ukampelekea mtu ambaye. Idara ya ukaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mfano jimbo langu, tungoje nitolee kwangu, jimbo la Sengerema lilipata gari 2009.
Gari ya ukaguzi leo ina miaka 15. Gari ya ukaguzi. Ukiangalia bajeti ya ukaguzi tu peke yake, ofisi yetu ya kanda sisi ina gari moja, lakini ndio ina kanda nzima. Angalia mikoa yote inayo manage. Haya, mtawezaje kuja kufaulu? Ili tukitaka kuboresha elimu yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba lazima tuangalie sasa majukumu ya wizara na sera zetu tuziangalie sasa. Je, tuko sahihi? Akili hii hii iliyoandaa hii mitaala, ikaandaa sijui sera, ikaandaa vyuo, ikaandaa walimu, ikaandaa baraza la mitihani, ikaandaa idara ya ukaguzi, ikaandaa usajili wa shule, ikaandaa utungaji wa vitabu, hii hii akili ndio itumike sasa kurudia sasa kuona kwamba wapi tumekosea, tujisahihishe. Mimi ndio ushauri wangu sana mwenyekiti katika jambo hilo, ni kwamba hatuwezi kushindwa. Na bahati nzuri walioko pale maprofesa, na aliyeko kwenye idara ya mipango sasa hivi, wizara ya mipango, profesa na yeye Profesa Mkumbo yuko pale, profesa yuko pale, waziri wa elimu profesa kule amejaa na maprofesa madaktari. Mimi nimekwenda kule kwenye ofisi yao kule nani UDOM, yani kila unayemgusa profesa, kila unayemgusa profesa, mnafeli wapi sasa? Yani sasa mimi ndio najiuliza, yani mwenyekiti, masomo yanayofundishwa kwenye shule zetu za msingi O-level na advance ndiko ambako lazima uandae. Sasa usipoandaa kwenye shule ya msingi vizuri, huwezi kupata huku. Na wanafunzi wazuri wote wanaotoka kule wanatoka katika sehemu za ushindani. Kwa mfano mwenyekiti, nakupa mfano tu mmoja. Kuna masomo hapa ameyataja Mheshimiwa Nahodha kwamba tuwe tuna masomo 5, lakini masomo yanayotakiwa yawe 7. Kwa mfano somo la kwanza labda Kiswahili, ambayo ndio lugha ambayo wanaijua Watanzania. Kule kwenye Kiswahili lazima watu wakafundishwe kukijua Kiswahili, lakini huwezi kufundishwa kukijua Kiswahili kama hujui kusoma, kama hujui kuandika. Miandiko ya watoto sasa hivi sio mizuri kabisa. Tulikuwa tuna daftari zina mistari sisi wakati huo tunafundishwa, na tulikuwa tunapigwa mpaka katika vidole, mtu unaandika. Leo hii Mungu nisaidie, sijui watu wote watakuwa na kompyuta wote, mtu anachapa na unasema huko anachapa, baadaye ana print. Je, kwenye kuandika itakuwaje? Kwa hili Mheshimiwa Mwenyekiti liangaliwe. Lakini somo la hisabati, somo la English, lakini tuna sayansi, tuna history, tuna geography na tuna somo jingine hili la maadili. Somo la maadili hili lazima liangaliwe pia, kwa sababu kule kwenye maadili ndiko kwa muhimu zaidi. Masomo ya dini sasa hivi kwenye shule zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayafundishwi kabisa masomo ya dini. Kama tunaweza tukalipa pesa kwenye vyama vya siasa tukatoa ruzuku, tunashindwaje kuwalipa walimu? Kama kuna wachungaji, mapadri kule wako, maimamu, sijui mashehe, walimu wa madrasa, kwenda kufundisha kwenye shule zetu kule. Na Mwenyezi Mungu kwanza atatubariki sana, nchi itakuwa na baraka kubwa sana hii. Nchi itakuwa na baraka haijawahi kuonekana. Huwezi kumpa mtu elimu alafu akasahau Mwenyezi Mungu, akashindwa kumjua Mungu wake. Na huwezi kuwa kiongozi mzuri kama una hofu ya Mungu. Hata wewe mwenyekiti uko hapo kwa sababu ya hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu anaanza kufundishwa mtoto mdogo kumjua Mungu, ndio tunatengeneza maadili katika nchi yetu. Hali jamani, tunakokwenda ni mbaya. Huwezi kuwajua wazazi, huwezi kujua chochote kama huwezi kufundishwa hili somo la maadili shuleni. Kwa hiyo liangaliwe sana. Mwisho nataka kuzungumzia swala la walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba lazima hivi vyuo tulivyo navyo, tuna vyuo zaidi ya 36 vya walimu kama sijakosea. Tujue kabisa kama ni mwalimu wa English, tunajua kabisa serikali imepeleka wataalamu kina Mpanda.
Au imepeleka Butimba TTC, ndio walimu wanaosoma hesabu. Watu waliofaulu PCM wanapelekwa Butimba. Tunakwenda kutengeneza walimu. Tunajua kabisa tunapeleka Bunda TTC kule kwamba zile ni shule tunapata walimu wa hesabu. Unajua kwamba sijui kuna shule Kasulu ni walimu wa history. Hapo ndio tutakapoweza kufaulu kupata walimu. Tusipoandaa walimu tutapiga kelele kubwa sana. Lakini vitabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitabu. Mwaka jana nilizungumza jambo hili mwenyekiti. Vitabu nchi nzima, mkoa wa Kigoma wanasoma Oxford, mkoa wa Mwanza wanasoma Mtule and Company, mkoa wa Pwani wanasoma sijui Elimu Supply, mkoa wa Dar es Salaam sijui wanasoma kitabu gani. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Elimu lazima mliangalie kabisa. Na swala la maktaba, maktaba yetu ya taifa ina hali mbaya sana, na sijui hapa nataka nije nijue hapa, profesa ni ndugu yangu, sijui ameshakwenda kuziangalia hizi maktaba zetu za mikoa na hii ya taifa hii iliyoko pale Bibititi. Ile maktaba ina hali mbaya sana. Sijui mara ya mwisho imepata bajeti lini maktaba yetu ya taifa, sijui bwana. Tunakoangalia zaidi ni kwenye baraza la mitihani, lakini hamwangalii maktaba. Haiwezekani shule zetu, na usipomwandaa mtoto ili akaanza kuyaona mazingira tokea mtoto mdogo, anakwenda shule ya msingi anajua kuna maktaba. Tukijenga tunajenga madarasa tu, tukijenga shule za sekondari tunajenga madarasa, lakini kusema kwamba maktaba iko pale, hakuna kitu kama hiki. Kwa hiyo baada ya hapa, mheshimiwa, naunga mkono hoja. Profesa, una kazi kubwa sana, na ndugu yangu, nachotaka kukwambia ni kwamba lazima uumize kichwa sana, lakini kwa kuwa una ndugu yako Mkumbo yuko pale, endeleeni kufanya kazi kwa pamoja na imani kabisa tunatoboa.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awajalie sana.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu.
Naunga mkono hoja.
Nimwite sasa Mheshimiwa Hassan.